Bwana, kwa siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na mtu mmoja ambaye pengine ulikuwa umeshawahi kumsikia au hujawahi kumsikia. Hebu msikie jina lake kwanza, anaitwa nani eti?
Naitwa Mr. Chomeka.
Mr.
Nitakunyoosha mjinga wewe.
Chomeka, mzee wa kuwanyoosha. Huyu bwana ni mmoja jamaa ambaye ni comedian mmoja mzuri sana mtandaoni, kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni, ni comedian mmoja mzuri sana na ambaye anachukua matukio mbalimbali, anaitwa Mr. Chomeka, mzee wa kuwanyoosha, au sio bwana? Kwa hiyo Bwana, kama ulikuwa hujawahi bwana kumsikia au kumuona, hebu fuatilia kwenye chaneli yake ya Mr.
Utakubali mjinga wewe.
Chomeka, utakwenda kuzipata kazi zake Mr. Chomeka, na utaenda kujua nini anakifanya na ni kazi gani anazozifanya. Lakini pia unapoendelea kufanya au kufuatilia kwenye chaneli yake ya Mr. Chomeka, usisahau kusubscribe, lakini pia kufollow, kushare, lakini pia hata kucomment ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi kutoka kwa Mr. Chomeka, au sio bwana?
Napata amani sana nikiwa na Sylvester Yollam, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Mtanzania, wewe unayempenda Mungu, wewe unayependa neno la Mungu, huyu ndio mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, anaitwa Sylvester Yollam. Fuatia katika YouTube chaneli yake, utapata nyimbo nyingi ambazo ameimba na kumtukuza Mungu aliye hai, Mungu ambaye anatulinda, Mungu ambaye anatusimamia kwa kila kitu tunachokifanya. Huyu ndo Sylvester Yollam, mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa Tanzania. Tutawanyoosha, si hamtaki kuokoka? Tutawanyoosha wajinga nyinyi, Ah!
Au sio?